Tu, lakini ngoja ngoja, Mungu sema tu, sasa utaegemea ipi? Mimi naumia, nimesubiri. Mungu akaja katika Mwanzo 17 akasema, Ibrahimu, je, vipi? Poa poa Mungu, poa poa. Vipi maisha? Poa, naendelea poa kabisa, baraka zimezidi, lakini kumbuka agano. Mungu akasema, nakumbuka, hata ndio nimekuja. Anasema vipi? Sasa nataka, kwa sababu nilikuahidi na ukaniamini, sasa naomba ubadilishe jina lako, usiitwe Abrahamu, uitwe Ibrahimu, kumaanisha baba wa mataifa. Naye mke wako huyu bibi, huyu shosh, Kenya anaita shosh, huyu shosh, huyu nyanya, naye mbadilishe jina lake liwache kuwa Sarai, sasa kuwe Sara, kumaanisha mama wa mataifa. Umesubiri hii miaka yote, sasa Mungu anakuja na declare, badilisha jina. Nataka uende kifua mbele au anze kusema mimi kutoka leo sio Abraham, mimi ni Ibrahimu, na mke wangu tena amekuwa kipusa, mtamuita Sara sio Sarai. Maana Mungu ameliondoa kwa mahesabu ya kimbinguni ya kiimani, ameondoa utasa ndani yake, ameondoa hilo lawama. Sasa ni mama wa kimataifa. Wapendwa, nataka tusimame leo na tusimame tusikie neno la Mungu likisema, kuanzia leo utasa wako piga marufuku,
Amen.
badilisha jina. Umekuwa ukienda umesononeka, umekuwa ukilia kila wakati, wacha kulia, simama kwa imani. Hesabu zako na mipango zako ni kadri ya mpango wa Mungu, na useme mimi ni jasiri, mimi ni zaidi ya mshindi, mimi ni zaidi ya mbarikiwa wa Mungu, mimi ni Ibrahimu.
Amen.
Mungu akasema sasa naongeza kwa imani. Wapendwa, nakuja kanisani, nakuja kwa ibada kama ya leo kuongezea imani yetu. Tuchangamke katika imani. Kuna mambo ya kidunia ukiangalia katika news, ukiangalia katika social media, ni mambo ya kudhoofisha, lakini Mungu anasema nisikize katika neno langu, nasema badilisha jina, badilisha jina lako. Ndio kuna corona, lakini sitaki uimbe wimbo wa corona.
Hallelujah.
Wanaisraeli wakawa Babiloni, wakaambiwa na wana wa Babiloni, tuimbieni hizo nyimbo zenu za huko huko mlikuwa mnaimba Israeli. Wakasema, nyimbo zetu sio za kujimudu. Nyimbo zetu ni sifa. Nyimbo zetu zina nguvu, zina mamlaka. Nyimbo zetu zinakwenda mpaka uwepo wa Mungu. Hatuwezi kuwaburudisha, tuimbe hapa tuburudike.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba leo tusiwaburudishe wenye kuleta corona, tusiwasifie wenye kuleta corona, tusiwasifie wanaoleta pingamizi, tumsifie yeye aliye juu ya yote. Mungu akamwambia Petero, njoo, njoo. Mathayo 17:7, ukiomba utapata. Yesu akasema, Petro akasema, kama ni wewe niite nije. Man, you walking on the water, man. You know what I'm saying, man? I want to walk too. Mungu akamwambia njoo, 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 njoo. Naye Petro akatoka kwenye merikebu akaanza kutembea juu ya maji. Laws of gravity, Peter walked on them. The laws of flotation and physics, sheria zote za kidunia Petero akazikanyaga. Mungu alimwambia Yoshua, mahali popote nyayo zako zitakanyaga nitakupa. Tuanze kukanyaga katika imani, tubadilishe njia zetu, tubadilishe hesabu zetu, tuanze kukanyaga, kutembea katika imani. Ni kwa imani tu, ni kwa imani tu, imani yetu ndiyo ushindi. Imani kwa imani, imani kwa imani.
Amen.
Lakini Petero anapofanya hesabu na anatembea kwenye maji, akagutuka akasema, mbona sizami? Ni kwa sababu alikuwa anatembea katika imani juu ya neno la Mungu. Wapendwa, katika siku hizi za huzuni na za kutisha, hebu tutembee katika neno la Mungu. Ibrahimu akaamini Mungu naye akafanyika kuwa mwenye haki.
Amen.
Mwanzo 21. Sasa Ibrahimu amefika miaka 99, bado ametembea na Mungu miaka 24. Mungu akaja tena, Ibrahimu vipi? Bado waamini? Aha, nakuamini tu licha naona nyanya nakuwa nyanya kabisa. Mipango ya kando ndio hiyo. Unaona Ishmaeli hapa tulijaribu na mama, tulifanya hapa mbili hapa mbili, tukafanya ujanja kidogo katika mila na itikadi na desturi zetu, tunaweza kufanya hivi na hivi, tukapata kamtu na kuna kamtu anaitwa Ishmaeli. Nilikuambia mipango ya kando mimi simo, njia za mkato simo. Nitakubariki, watu wajue ni Mungu aliyekubariki. Na hujui kana kwamba uko katika ile hali ulio sahihi, ndio Mungu avune sifa kwa maisha yako. Mungu ni mkulima anayevuna, na anavuna kwa imani, anajua wewe ni bure, lakini nikikuinua mkono wangu ukiwa juu yako, wewe utakuwa mtu. Sasa wakaanza kuzungumza, sema nimekutembelea kwa sababu majira yamefika. Sasa hebu mtizame Sara. Naye Sara yuko pale kwa sababu nyumba zao zilikuwa ni hema, anasikiza tu wanaume wazee wanazungumza leo. Ati Sara atajifungua mwaka ujao, si ni miezi 9 tu. Sara akasema Sara njoo. Naam. Umecheka. Nimesikia umecheka. Yaani Sara alicheka, alijawa na kicheko. Lakini Sara si wa kwanza kucheka. Ibrahimu ndiyo aliyecheka mwanzo. Alipoambiwa na Mungu kwamba sasa alicheka akasema, oi, wakati nilikuwa miaka 75 ni kweli hapo niliamini kwa sababu labda ingewezekana. Lakini sasa Sara, Mungu wangu, Mungu wangu, miaka 90. Sara naye akacheka kama bwanake. Mungu akasema, ulivyocheka usijali, utapata mwana. Naye akajifungua mwana na akasema akasema mstari Mwanzo 21 na mstari wa 7, akasema nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wangu. Na mstari wa 6, Sara akasema Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Haleluya! Mungu anakufanyia kicheko asubuhi ya leo. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi ahadi ya Mungu imesubiri imekawia muda gani, Mungu anakupa kicheko. Haijalishi korona imekupiga left, right and center, Mungu anakuinua. Haijalishi umekuwa ukimwamini Mungu kivipi, kwa imani tutashinda, kwa imani sisi ni zaidi ya washindi. Mungu na akupe Isaka, Mungu na akupe kicheko. Mungu aliyekuahidi, Mungu aliyekuleta duniani humu, alikuleta ili akubariki na uwe baraka kwa mataifa. Haleluya! Na wewe utacheka, wewe utacheka. Ni Mungu anayesema, niamini ahadi zangu ni za milele, mimi sio mtu. Katika Hesabu 23. Twende pale. Balaamu akatumwa aende akalaani watu wa Mungu. Nataka nikuhakikishie kwamba hakuna atakaye kulaani. Hesabu 23 na mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu hakuwa anakukejeli. Mungu hakuwa anakuchezea. Mungu hakuwa anakupandisha tu, anakupandishia. Mungu hakuwa anakuchezea. Alipokuahidi, alikuahidi. Wakati ulinena na Mungu katika sala, katika maombi, katika kumtafuta uso wa Bwana, yale unayoamini, yale unayokusudia katika Yesu ni ya kweli. Mungu sio binadamu, Mungu sio Muchiri, Mungu sio Wanja, Mungu sio Amina, Mungu sio Adamu. Mungu ni Mungu Yehova aliye hai, na atatimiza ahadi. Subiri mpendwa, subiri mpendwa. Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute. Hawezi kujuta ati yeye, mbona nilimwagiza yeye, mbona. Mungu anajua udhaifu wako kama binadamu. Mungu anajua kwamba Ibrahimu alikuwa na mpango wa kando na Sara, lakini licha ya yote neema Inasawazisha udhaifu wetu. Neema inasawazisha. Hatufiki mbinguni kwa nguvu za ugali, hatufiki mbinguni kwa akili zetu, tunafika mbinguni kwa neema. Wokovu tumepata kwa neema, na Mungu anaangalia udhaifu wetu, anajua mipango yetu ya kando, lakini Mungu anakuja mchana wa leo na anasema, mimi ni Mungu wa ahadi, nilikuahidi nitakutimizia. Licha ya udhaifu wako, shetani anakuja kukudhihaki, anakuja kukukashifu, anasema Mungu huwezi kumbariki. Anasema ndio nitambariki. Kwa nini? Sio kwa sababu yeye ni mtakatifu, lakini kwa sababu ya neno langu, kwa sababu ya neema yangu nimemteua huyu awe wa baraka kwangu na kwa walimwengu. Balaamu akaenda kulaani, akasema iwapo amesema hatalitenda. Amen. Iwapo amenena hatalifikiza. Mpendwa, huyu amelipwa na mfalme Balak aende akawalaani watu wa Mungu, lakini aliposimama kuwalaani amepewa hongo. Huyu ni nabii wa bandia, mtapeli, amelipwa kulaani watu wa Mungu. Alipofungua kinywa chake, na Biblia ilimwambia, Mungu alimwambia Ibrahim katika Mwanzo 12 mstari wa 3, nitambariki atakayekubariki na kumlaani yeyote atakayekulaani. Balaamu alipofungua kinywa chake kulaani watu wa Mungu, Roho wa Mungu akanena ndani yake, hata ingawa alikuwa nabii bandia, akasema hakuna uovu katika Yakobo wala hakuna ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja nawe, na sauti kuu ya ufalme katikati yao. Mstari wa 23. Wacha some 22. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu alikukomboa. Hebu tafakari, Mungu amekukomboa. Ndio umepitia majuto na masaibu mengi, lakini licha ya yote Mungu alikutoa mashariki akakuleta mpaka hapa na umesurvive. Hata umejiita hasla, lakini kutoka leo wewe sio hasla, wewe ni mmiliki wa kweli halali. Naye akasema mstari wa 22 nasema mstari wa 23, hakika, amen, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakuna uchawi juu yako wala uganga. Mungu amekuahidi atatimiza. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwaminifu. Haleluya! Nataka nikupe moyo mchana wa leo, jipe moyo, tutashinda, hatutakufa bali tutaishi ili tutangaze wema wa Mungu duniani kote. Na wanapotutizama watasema, hawa wa ibada ya Kiswahili kwa kweli Mungu yunao. Mkono wa Mungu haujapunguka, utatimiza. Alisema na atatenda. Ni Mungu wa agano, sio binadamu. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, e Mungu. Unatukumbusha leo wewe ni Mungu wa ahadi, na ahadi zako ni za milele, na baraka zako hazina majuto. Mungu, tumetembea kwa uaminifu kama Ibrahimu, licha ya unyonge ama uzembe ama udhaifu wetu, lakini Mungu, neema yako imetuinua. Kuna kuinuliwa Bwana, kuna upako wa kuinuliwa, na ahadi zako ni za milele. Licha ya kuchukua muda mrefu, ahadi yako ilitimia, na Sara akamzaa mwana na titi lake likamnyonyesha mtoto, kukawa na kicheko. Naomba asubuhi ya leo na mchana wa leo, majioni ya leo, la saa lolote, simanzi likwishe, majuto yakwishe, kuwe na kicheko tena, kwa sababu wewe ni Mungu wa kicheko. Ahadi zako ni za furaha. Katika jina la Baba na la Mwana.
Amen. Namshukuru sana Mungu, namshukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wake Askofu Douglas Muchiri. Asante sana, Mungu azidi kukubariki. Sasa tunapoendelea sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya matoleo kwenye vyombo tunavyoangalia either Facebook au YouTube, tutatumiwa jinsi ya kutuma na matoleo yetu. Tafadhali tumia njia hiyo kwa matoleo. Na sasa hivi wanakwaya watatuongoza tunapotoa matoleo yetu. Karibuni sana.
Nasema asante, nasema asante, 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 nasema, nasema,
Nasema asante,
nasema,
nasema asante, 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 asante.
nasema, nasema,
Asante,
mimi nasema,
Na watu wengine. Kama kuna maswali yoyote, tafadhali unaweza ukatumia katika Facebook au ibada ya Kiswahili@gmail.com, na tutazidi kutaarifiana huko mbeleni, hasa ibada zetu, na kama tutakuwa na huko mbeleni, hasa utaratibu wa kukutana kanisani kwa pamoja badala online. Mungu awabariki wote mlioweza kuangalia ibada yetu ya leo. Na kwa kumalizia, ningependa tena kumkaribisha Bish kwa ajili ya kutufungia kwa sala ya na vile vile shukrani ya sadaka zetu. Karibu Bish.
Na tuombe. Baba, asante kwa fursa kuu ambao umeteua kwamba sisi binadamu twaweza kubariki. Kwa imani umetuamrisha tukutolee zaka na sadaka zetu. Mungu, sio tip, ni sadaka. Na kuna uchungu tunapotoa, kwa sababu Mungu ni jasho letu, lakini hiyo ni ibada takatifu kwako. Tusaidie hata na wale bado wanazidi kutoa, waguse Bwana, wajue kwamba sio tip wanaotoa, lakini ni Mungu tunayemwabudu na sadaka zetu, kama tulivyojitoa sisi nafsi na miili yetu na maisha yetu Bwana, hata fedha zetu na hela zetu na utajiri wetu, hata ufukara wetu. Mungu, mjane alikutolea hata ingawa hakuwa na chochote, akatoa hata na kile kidogo. Mungu, bariki sadaka hizi, bariki zaka hizi, bariki matoleo haya Bwana tunainua kwako, yawe dhabihu iliyokubalika kama ya Abeli. Bariki Bwana kazi ya mikono yetu, wale ambao hatukuwa na cha kutolea mfalme, tubariki ili tuwe baraka kwa kazi yako. Asante Bwana, mimi na baraka kwa sababu tumetii. Nyosha mkono wako ulipo. Neema za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikawe juu yako, ili ukawe tabasamu, ukawe kicheko cha Mungu kwako binafsi, kwa familia na jamii yako, kwa maeneo yako, kwa ukoo wenu, kwa mazingira yako na hata mataifa yote. Kama Ibrahimu nawe ukabarikike, kama Sara nawe ukawe mzao wa baraka za Mungu. Naye Roho Mtakatifu wa Mungu akulinde, akuzingire na nguvu zake. Malaika wa Mungu na waje kwa moto wakuzungukie wewe, naye Yesu akuwe na ushirika nawe, na imani yako ikaziondoe pingamizi zote na milima yote kwa kinywa chako ukaweze kuiondoa, kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina.
Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi,
Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana,
tutaimba na Bwana,